Tuna vyuo vya VETA. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Na majuzi nimekutana na kijana mmoja anaitwa Oscar. Kijana mmoja anaitwa Oscar, tulikuwa kwenye harambee jimboni kwangu. Kijana mmoja akaona anajitoa kweli kweli. Tumemaliza, tumeenda kupata breakfast, nikaomba naomba uje ukae na mimi. Yuko na mke wake. Tukakaa, ndugu yangu Oscar, Kwa sababu alisema alikuwa na harambee ya kununua gari. Kaambia unafanya biashara ya magari? Naambia hapana. Mimi niko kwenye mining. Uko kwenye mining una migodi? Mimi technician. Okay, unafanyia wapi? Anasema niko Guinea Conakry. Guinea Conakry ni nchi inayoongea Kifaransa. Kaambia wewe ndio technician kule? Kaambia eh. Ilikuwaje? Anasema umejifunza wapi? VETA. VETA ipi? Ya Moshi. VETA ya Moshi ilikuwa ni mkataba na makampuni ya madini kwa ajili ya kuchukua mashine na kuwafundisha vijana pale. Na hii story nilikuwa nishaisikia, lakini nimekutana na huyu kijana uso kwa uso. Anaitwa Oscar Mboya. I hope hatachukia kumtaja jina moja kwa moja. Anaitwa Oscar Mboya. Nikamwambia okay Oscar, kwa hiyo uliendaje nje? Mimi nikiwa hapa wawekezaji na wafungia fungia mitambo wakaniambia kuna kazi nyingine Namibia, nikaenda nikapiga kazi Namibia. Baadaye wakanipeleka Mauritania. Nimekaa Mauritania ni nchi ya Kiarabu na Kifaransa. Baadaye nimetoka nimeenda Guinea Conakry, kazi kule safi. Kaambia aisee, kumbe nilisikiaga story kama hizo. Kaambia oh, wako Watanzania waliosoma hiyo VETA, wako Ghana, wako Kongo, wako Mauritania, wanafanya kazi. Kwa hiyo VETA kweli inaweza kanyanyua mtu. Na ndio maana tuliagiza, sasa ni miaka miwili, tuliomba Wizara ya Madini kwa barua ile VETA ya Geita pale iwe na consortium ya makampuni ya madini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa pale, ule ni mkoa wa madini, uweze kuwa ni elimu hasa ya madini. Vijana wa pale waweze kufanya kazi kule kule Geita, lakini vile vile wapate fursa kwenda kusoma nje, kufanya kazi nje. Kwa hiyo uwanja wa dunia nzima kwenye utandawazi ni fursa ya kufanya kazi kama umesoma vizuri. Sasa rais wetu aliliona hilo mapema, ameingia madarakani. Swala la kwanza aliuliza, je, mna level mbili za VETA hapa nchini? Kuna VETA ya mkoa na VETA ya level ya wilaya. Ni mikoa mingapi haina VETA ya level ya mikoa? Tukamwambia Mheshimiwa Rais, kule Geita ujenzi umeanza haujakamilika. Simiyu kidogo haujakamilika. Kuna VETA nyingine iko Njombe, nyingine iko Rukwa. Akasema fedha zitolewe, VETA hizi zikamilike, zianze kazi. Na yeye mwenyewe amezindua VETA ya Kagera na ya Rukwa, na anaulizia huko kwingine mmefikia wapi. Kwa hiyo tukawa tumebakiza mkoa mmoja wa Songwe, nako ameagiza na fedha zimeenda na ujenzi unaendelea wa VETA ya level ya mkoa. Kwa maana hiyo, kwa Tanzania bara kila mkoa utakuwa na VETA ya level ya mkoa. Kazi yetu ni kuziorient hizo VETA ziweze kutupa watu kama kina Oscar Mboya watakaofanya kazi ndani ya nchi na nje ya nchi. Akauliza, na kwenye wilaya kuna VETA nyingine 29 nadhani zilikuwa hazijakamilika, fedha zikatoka zile, watu wanaita fedha za nini sijui, lakini akaagiza za Uviko, lakini that is wrong. Akaagiza tumalize ujenzi ule. Sasa zikabaki wilaya 64 Tanzania nzima hazina VETA ya serikali. Wakati mwingine kuna VETA ya mtu binafsi. Ameagiza na ujenzi unaendelea. Nimeongea na mbunge Katavi kule, ananiambia sasa hivi ujenzi wanapaua. Ujenzi unaendelea nchi nzima, na Mheshimiwa Rais mwenyewe ameenda pale Mbarali kutembelea VETA na anaulizia VETA zinaendaje huko. Kwa sababu anasema vijana hawa mnaowafundisha ajira, serikali iwawezeshe. Kwa hiyo VETA gharama yake ni ndogo sana kusoma kwenye VETA. Ujenzi wa VETA unaendelea. FDC tunaendelea kuziimarisha, kuongeza masomo tunayofundisha pale. Kwa kwenye VETA ni hilo. Lakini kuna vyuo vingine vya ufundi pamoja kwamba vinatoa degree hiyo ya amali ambayo Dar es Salaam Institute of Technology na Arusha Technical College.
Hivyo sasa hivi tumeambiwa, tuliagizwa, tumetenga fedha wanafunzi wanaosoma diploma katika zile nyanja ambazo kwa kweli mpaka sasa hivi serikali ikitaka kuajiri haipati watu wa kuajiri, wanapewa mkopo 100% wakasome na waajiriwe na serikali. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo ilikuwa haipo kabla ya kuhakikisha kwamba tunaanza kutoa mikopo kwa level ya diploma. Mwanzoni tulikuwa hatuna mikopo katika level ya diploma.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.